Grace be with you and peace from God the Father and the Lord Jesus Christ.
Neema, amani kutoka kwa Bwana wetu iwe nanyi kwa jina la Yesu Kristo.
Welcome to the Healing Jesus campaign.
Karibu katika kipindi cha Healing Jesus Campaign.
My name is Apostle Nsabimana from Holy City of God Temple, Nairobi, Jamhuri.
Jina langu ni Mtume Leopold Nsabimana kutoka katika kanisa la Holy City of God Temple, Jamhuri, Nairobi.
Today is a Monday, the day of salvation.
Leo ni Jumatatu, ni siku ya wokovu.
Before to start, you have the word to confess. Hallelujah, salvation and glory and power belongs to our God.
Kabla ya kuanza, tuna neno la kukiri. Haleluya, wokovu na utukufu na nguvu zina Bwana Mungu wetu.
Uyu ni umunsi wa mbere, kandi wumva ijwi ry'Imana ntiwinangire umutima wawe.
Leo ni Jumatatu, na utakaposikia sauti ya Bwana usikatae moyoni mwako.
Turasoma Yohana igice cya mbere umurongo wa 17.
Tunaenda kutumia andiko lililopo katika kitabu cha Yohana sura ya kwanza mstari wa 17.
Kuko amategeko yatanzwe na Mose, ariko ubuntu n'ukuri byo byazanywe na Yesu Kristo.
Kwa kuwa Torati ilitolewa kwa mkono wa Musa, neema na kweli zilikuja kwa mkono wa Yesu Kristo.
Bibiliya yavuze ngo amategeko yatanzwe na Mose,
Biblia imesema sheria imetolewa na mkono wa Musa,
ariko ubuntu n'ukuri byo byazanywe na Yesu Kristo.
lakini neema na kweli zilikujwa kwa mkono wa Yesu Kristo.
Turashaka kuvuga itandukaniro hagati y'amategeko n'ubuntu ndetse n'ukuri.
Tunataka kuzungumzia tofauti ya sheria ya Torati, neema na kweli,
Niryo tegeko, niryo tandukaniro hagati ya Mose na Yesu Kristo.
na tofauti iliyopo kati ya Yesu Kristo na Musa.
Kuko Mose yaje azanye amategeko,
Kwa kuwa yeye Musa amekuja na Torati
ni amategeko yahawe n'Imana nibyo,
na hizo amri amepewa na Mwenyezi Mungu,
ariko ubuntu n'ukuri byo byazanywe na Kristo.
lakini sasa neema na kweli vimeletwa na Kristo.
Ububi bw'amategeko rero,
Sasa ubaya wa sheria,
aha ntidushobora kuvuga ko amategeko ari mabi,
hapa hatuwezi kusema kwamba sheria ni mbaya,
kuko amategeko azana ordre,
kwa kuwa sheria inaleta utaratibu.
ariko ikibi cy'amategeko abuza umwidegembyo.
Lakini sasa ubaya wa sheria huwa unazuia uhuru.
Iyo dusomye mu Baroma 4 umurongo wa 15 hatubwira icyo amategeko azana, ngo kuko icyo amategeko azana ari umujinya, ariko aho amategeko atari nta gicumuro kihaba.
Tunaposoma katika kitabu cha Warumi mstari wa Warumi 4 mstari wa 15, neno linasema kwa sababu sheria ndiyo ifanyayo hasira, maana pasipokuwapo sheria hapana kosa.
Umva, amategeko azana umujinya no gucirwaho iteka.
Sikiliza vizuri, sheria ndiyo ifanyavyo hasira,
Aho amategeko atari nta gicumuro kihaba.
na mahali pasipokuwa na sheria hapana kosa.
Ibaze iyo Imana ishyira umuntu muri Edeni
Sasa wewe jiulize, Mwenyezi Mungu angemweka mtu kwenye bustani ile ya Edeni
ntishyireho itegeko.
alafu asiweke na sheria.
Ibaze uyu munsi ukuntu biba bimeze.
Sasa hebu wewe jiulize, leo hii ingelikuwaje?
Nta rupfu ruba rubaho,
Kungelikuwa hakuna kifo?
isi ntibitumereza ibitovu,
Hii dunia isingelikuwa inatuumiza namna hii.
n'abagore baba babyara batababaye.
Hata akina mama wangelikuwa wanazaa bila mateso.
Rero icyazanye igicumuro gitera umujinya
Na iliyoleta sasa dhambi inayoleta hasira na inaleta mauti ni sheria.
igakwega urupfu ni itegeko: ntugakoreho, kuko umunsi wakiriyeho no gupfa uzapfa.
Usiguse, kwa kuwa siku ukila utakufa.
Niyo mpamvu amategeko azana umujinya,
Ndio maana sheria inaleta hasira,
kandi amategeko atari nta gicumuro kihaba.
na mahali hakuna sheria hapana kosa.
So icyaha cyahozeho na kera,
Kwa hiyo dhambi ilikuweko tangu zamani.
kuva na kera icyaha cyahozeho.
Dhambi ilikuwepo tangu zamani.
Iyo dusomye mu Baroma 5 umurongo wa 13
Na tunaposoma katika kitabu cha Warumi 5 mstari wa 13,
haravuga ngo amategeko ataratangwa icyaha cyahozeho mu isi, ariko ntawe cyabarwaho amategeko adahari.
maana kabla ya sheria dhambi ilikuwamo ulimwenguni, lakini dhambi haihesabiwi isipokuwapo sheria.
Reka nkwibutse ibi, icyaha gihoraho mu isi
Wacha nikukumbushe hili, dhambi ipo duniani, tena ilikuwepo,
kandi cyahozeho, ariko nta muntu cyabarwagaho
lakini hakuna mtu aliyekuwa anamhesabu bila sheria.
amategeko adahari. Bivuze ko hariho ibintu abantu bakora ari ibyaha,
Inamaanisha kuna mambo watu wanayoyatenda ikiwa ni dhambi,
ariko ntibibe ibyaha kuri bo kuko nta mategeko ahari.
na baadaye vile vitu haviwi dhambi kwao kwa kuwa hakuna sheria.
So ni ukuvuga ngo icyo amategeko akora, azana urubanza,
Ni kwamba sheria huwa inaleta hukumu
bikitabana abanyabyaha.
na inawafanya watu kuitwa watenda dhambi.
Urugero, hariho ibintu bimwe bikorwa mu bihugu
Mfano, kuna mambo yanatendeka katika baadhi ya nchi na vinaitwa ni dhambi, na kwa nchi zingine sio dhambi.
bikitwa ibyaha, ariko mu bindi bihugu ibyo bintu ntabwo byitwa ibyaha. Ni ukuvuga ngo iyo habayeho itegeko,
Ni kwamba kunapokuwepo na sheria na dhambi hapo hapo imezaliwa.
ibyaha bitangira kubaho. Icyo Kristo yaje gukora ni iki?
Sasa Yesu Kristo alipokuja, alichokuja kukifanya ni nini?
Ubundi yaje gukuraho itegeko, amategeko.
Ukweli ni kwamba Yesu Kristo amekuja kuondoa sheria, na sheria inapoondoka na dhambi inaondolewa.
Iyo amategeko avuyeho, n'icyaha nticyongera kubaho, kuko icyaha gihabwa imbaraga n'itegeko.
Kwa kuwa dhambi kawaida inapewa nguvu na sheria.
Iyo dusomye mu Baroma 5 umurongo wa 20,
Tunaposoma katika kitabu cha Warumi 5 mstari wa 20,
hatwereka ko amategeko agwiza ibyaha.
panatuonyesha kwamba sheria inaongeza kosa.
Ubundi mu by'ukuri amategeko yakabaye agabanura ibyaha,
Ukweli ni kwamba sheria ilikuwa inatakiwa ipunguze makosa.
ariko noneho amategeko aragwiza ibyaha.
Na tazama sasa, ukisoma mstari huu wa 20, sheria inaongeza kosa.
Haravuga ngo ariko amategeko yaziye hanyuma kugira ngo ibyaha bigwire.
Panasema hivi, lakini sheria iliingia ili kosa lile liwe kubwa sana,
Nyamara aho ibyaha byagwiriye niho n'ubuntu bwarushirizeho gusaga.
na dhambi ilipozidi neema ilikuwa nyingi zaidi.
Aho amategeko ari ibyaha biragwira,
Mahali sheria ilipo, kosa zinaongezeka.
ariko aho amategeko atari nta byaha bihari.
Lakini sasa mahali hakuna sheria, dhambi hakuna.
So niyo mpamvu Yesu yaje kutubohora mu buzima bw'amategeko.
Ndio maana Yesu Kristo amekuja kutufungua kwenye ile maisha ya sheria.
Yesu yazanye ubuntu n'ukuri.
Yesu Kristo akaleta neema na kweli.
Ukuri ni ijambo ry'Imana.
Kweli ni neno la Bwana, na neno la Bwana ndio Yesu Kristo.
Ijambo ry'Imana niwe Yesu. Ukuri ni uko muri Yesu ariho umwidegembyo uba.
Ndani ya ukweli, ndani ya Yesu Kristo ndo uhuru unakuwepo.
Abari muri Yesu Kristo baba muri bya bihe bitagengwa n'amategeko.
Waliomo ndani ya Yesu Kristo wanaishi vile vipindi visivyotawaliwa na sheria.
Aho icyaha cyahozeho ariko nta muntu kibarwaho.
Pale mahali dhambi iliyopo, lakini hakuna mtu anahesabiwa.
Bivuze ngo tuba munsi bamwe ibyaha
Inamaanisha tunaishi katika dunia ya dhambi,
ariko tutabarwaho ibyaha
lakini sisi hatuhesabiwi kuwa watenda dhambi, kwa kuwa sisi hatupo chini ya sheria.
kuko tutagengwa n'amategeko. Ubuntu ni imbaraga zidushoboza kuba mu buzima butagengwa n'amategeko,
Neema ni nguvu inayotuwezesha kuishi katika maisha yasiyoongozwa na sheria,
ahubwo tugengwa n'umwuka w'ubuntu utanga ubugingo.
bali tukiwa tunaongozwa na Roho wa neema anayetoa uhai.
Ibuka, amategeko azana umujinya
Kumbuka, sheria inaleta hasira na dhambi, lakini neema
n'ibicumuro, ariko ubuntu buduhesha ubugingo n'ubwiza.
unatupa uhai na wema.
Tuzakomeza tuvuga ku nyigisho y'ubuntu,
Tutaendelea kuzungumzia kuhusu ili somo linaloendana na neema.
ariko icyo nakubwiye ni uko wizera Yesu.
Ninachotaka kukwambia ni kumwamini Yesu Kristo.
Iyo wakiriye Yesu, wakira wa mwuka w'ubuntu uzana ubugingo n'ubwiza.
Unapompokea Yesu Kristo, unapokea ule Roho anayoleta wema na uhai ndani mwako.
Niyo mpamvu aho unyumviriza hose,
Ndio maana mahali popote unaponisikia, kubali umwamini Yesu Kristo, umpokee, uaminishe moyo wako na utamke kwa mdomo wako.
wemera wizere Yesu, umwakire, wizeze umutima wawe, watuze akanwa kawe. Niba ubyemera, ufatanye nanjye gusenga iri sengesho,
Kama unakubali, ambatana na mimi kukiri maombi haya.
uvuge uti: Mwami Yesu, maze kumva ubutumwa bwiza,
Useme, Mfalme Yesu, baada ya kusikiliza habari njema,
nemeye kwakira ubuntu n'ukuri,
nimekubali kupokea neema na kweli.
ndakwizeye, uri umwami, uri umukiza w'ubugingo bwanjye, umbabarire ibyaha byanjye byose, izina ryanjye rikurwe mu gitabo cy'urupfu,
Nimekuamini wewe ni mfalme, wewe ni mwokozi wa maisha yangu. Unisamee dhambi zangu zote. Jina langu litoe katika kitabu cha wafu, uliandike katika kitabu cha uzima.
ryandikwe mu gitabo cy'ubugingo. Mwami Yesu, nshaka kubaho ubuzima
Mfalme Yesu, ninataka kuishi maisha ya neema na kweli.
bw'ubuntu n'ukuri, ndakwizeye uyu munsi, uri umwami, uri umukiza w'ubugingo bwanjye, kandi uri umwana w'Imana.
Ninakuamini leo. Wewe ni mfalme, ni mwokozi wa maisha yangu. Tena wewe ni mwana wa Mungu.
Nemeye ko wapfuye ukazuka,
Nimeamini umekufa ukafufuka, Na hivi huyu mzima.
uri muzima, Nejeje umutima wanjye, natuje akanwa kanjye kuri umwami w'ubugingo bwanjye,
Nimeaminisha moyo wangu, nimetamka kwa mdomo wangu kwamba wewe ni mfalme wa maisha yangu, kwa jina la Yesu, amen.
mu izina rya Yesu, amen. Aho uri hose ndakubwiye ngo ibyaha byawe birahariwe, izina ryawe rikuwe mu gitabo cy'urupfu,
Mahali popote ulipo, ninakuambia dhambi zako zimesamehewa, jina lako limeondolewa katika kitabu cha wafu, limeandikwa katika kitabu cha uzima, kwa jina la Yesu, amen.
ryanditswe mu gitabo cy'ubugingo, mu izina rya Yesu, amen. Ushobora gufatanya nanjye kwatura isengesho.
Unaweza ukakiri pamoja na mimi maombi haya.
Mbere ko watura isengesho, turakwakiriye muri Holy City of God Temple, muri ground ya Harcourt Street Hotel
Kabla ya kukiri ombi hili, tunakukaribisha ndani ya Holy City of God Temple, ndani ya ground ya Harlequin City Hotel, ni hapa mjini Nairobi, Jamhuri.
hano Nairobi, Jamhuri. Watuyoboza kuri nimero
Unaweza ukatutafuta kwa namba hii ya WhatsApp
ya WhatsApp guteranya 154 74 3 94 27 57.
+254 74 3 94 27 57.
Imana iguhe umugisha.
Mwenyezi Mungu akubariki.
Fata nanjye gusenga isengesho.
Kiri pamoja na mimi maombi haya.
Surely your goodness and your mercy shall follow me all the days of my life, and I shall dwell in the house of the Lord forever. Amen.
Hakika wema na fadhili zitanifuata siku zote za maisha yangu, nami nitakaa nyumbani mwa Bwana milele.
The Lord bless you and keep you.
Bwana akubariki na kukulinda.
The Lord make his face shine on you and be gracious to you.
Bwana akuangazie nuru za uso wake na kukufadhili.
The Lord turn his face toward you and give you peace. In Jesus' name, Lord, we pray. Amen.
Bwana akuinulie uso wake na kukupa amani. Tumeomba kwa jina la Yesu.
Ujye wibuka gusangiza abandi iki kiganiro,
Uwe unakumbuka kushare na wengine kipindi hiki.
ndabizi Imana izabiguhera umugisha.
Nina uhakika Mwenyezi Mungu atakubariki kwa hilo.
Kandi uko ugisharinga kuri benshi,
Na unapo share kwa wengi, sina mashaka, na ndo hivyo hivyo baraka zako zitakapoongezeka, kwa kuwa mtumishi anastahili mshahara.
nta gukekeranya, niko umugisha uzarushaho kwiyongera kuza, kuko umukozi akwiriye impembo. Yesu aguheze.
Yesu Kristo akubariki.
Shalom.
Shalom.